Naam, ni siku adhimu kabisa wana HOTBIZ, tumeamua kuingia mtaani kwa ajili ya kuongea na wanamichezo mbalimbali, wadau wa soka, na tumekutana na Salumu wa Yanga. Salumu wa Yanga, inakuwaje?
Bwana, mimi ni fresh.
Uko poa kabisa.
Mia chini ya mia plus.
Mmeamka na nguvu kabisa.
Tumeamka na nguvu mpya, masikitiko mengi, furaha nyingi, lakini tumekucha.
Kumekucha.
Yeah.
Sawa, lakini jana kulitokea na taswira nyingine kabisa, mmewapa hukumu ambayo sidhani kama ilikuwa ni haki yao zaidi kuwafunga magoli mengi kama yale Mashujaa. Timu yenyewe inaitwa Mashujaa. Hamjaogopa jina la Mashujaa kuona kwamba mmeingia na mmewafunga goli 6 namna ile? Nini taswira nzuri ya goli 6, goli nyingi za aina hiyo?
Jina lao lilifanya sisi tuingie kwa nguvu zote. Jina lao wanaitwa Mashujaa. Mashujaa ni watu ambao wana uwezo mkubwa wa kupambania jambo na wakatoka malengo yao yakaelekea yametimia. Kwa tuliingia kutambua Mashujaa sio timu ndogo. Mashujaa ni timu ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira, lakini mwisho wa siku wasitimize ndoto zao kupitia kwa sisi. Na sisi lengo letu kubwa ilikuwa ni kuonesha daraja la wao na sisi. Umeelewa? Kwamba ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo iliyotokea jana ni matokeo mazuri kuonesha kwamba wao ni wadogo, sisi ni wakubwa.
Salamu gani ambazo mnawapa timu nyingine kutokana na kile kipigo cha jana ambacho mlicho wahukumu Mashujaa?
Asalamu tunachowaambia timu zote 15 ambazo zinashiriki ligi. Na 16 sisi wa 16, 15 ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC ni kwamba kile kitabu ambacho tulikuwa tumekipoteza, kitabu chetu cha 6 5 7 8, kwa muda mrefu kilikuwa kimepotea kitabu kile. Tumekipata kitabu hicho. Tumekipata na jana rasmi tumeanza kutumia, ndio ukurasa wa kwanza tumeanza kukitumia. Kwa hiyo kila mmoja akijua ana game na Yanga ajue aidha ukurasa wa pili wanaotumia au ukurasa wa tatu kuelekea magoli mengi ya kifundi na ya kibingwa kama yale. Kama unavyoona mtu anaingia dakika 15 kucheza ana assist. Tumejiandaa kiasi gani kuhakikisha kwamba tunarudisha daftari ambalo tulikuwa tumelipoteza la vitabu ya magoli.
Salumu Yanga, unahisi kuwa usajili wa dirisha dogo umejibu, kwa maana umetenda haki kwa majaribu ya mechi ya jana?
Kwetu sisi umejibu kwa sababu tulifanya uchunguzi mapema kwamba nani tukimchukua dirisha dogo hili anaweza kutusaidia. Tukizingatia hata mechi kubwa ya kimataifa, tuna mechi kubwa ambazo zinajenga kwenda kujenga heshima ya klabu yetu. Kwa hiyo tulizingatia kwamba usajili huu tutakaochukua uwe na tija. Utaona kwamba tumemchukua Master, tumechukua bwana Okello, Allan Okello. Mimi namuita huyu Watermelon. Huyu mtu ni hatari sana huyu mtu. Umeona jinsi ambavyo anafunga kijiji kwa hiyo kufanya kazi pale. Lakini hatukwenda mbali kama hata katika zile D tuweke D 4 zile juu. Tuna D 3, tuna P moja na D moja iko chini. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake pale kuweka zile D zikatambue nini zinahitaji. Kuna Dupe, kuna Dube na kuna Duke kule juu. Na hapa chini kuna mtu anaitwa Damaro. Hiyo D. Lakini kuna profesa ambayo kazi yake kulainisha mpira wa kina D waweze kufanya kazi kubwa. Pacome, President Dunani bwana Pacome, au sio? Kwa hiyo tumezingatia ubora na kwenda kuangalia je, hii kikosi tutakijaribu leo kuelekea kwa meza tarehe 23 na Al Ahly kinatupa tija. Kwa hiyo kwetu lazima tuwasajili wachezaji ambao watupasai kutusaidia katika mashindano makubwa, wakiwemo usajili tumeufanya wa dirisha dogo.
Wa dirisha dogo.
Naam.
Sawa. Nini focus yenu sasa kuelekea katika hii ligi kuu sasa, kwa sababu tumeona juzi wenzenu wameshindwa kutamba mbele ya timu ya Coast, nadhani wameshindwa kutamba kwa maana wamegawana pointi. Nini focus yenu?
Tunachokifahamu sisi, hao ndio level zao. Unajua kila klabu ina level yake na mwenzie. Na usikubali kama siku kama wewe una level ya chini, kubali una level ya chini. Sasa hivi tunaweza kusikia maneno mengi, tunaweza kusikia Yanga wachawi, tunaweza kusikia Yanga wanaharibu ligi, tutasikia maneno mengi sana, wanaonga marefa, tutasikia hizi habari muda si mrefu tutasikia hizi habari.
Wanaonga.
Lakini ukweli ni kwamba wanatakiwa waangalie wapi wao wamedrop. Jina lao kubwa, timu yao ni ndogo. Kwa hiyo sisi salamu zetu ni hizo kwamba watu wajipange, ligi ni ngumu. Hakuna ligi mchekea. Umeona, ndio ile ligi ni ngumu, kila mmoja amejipanga kisha kama anabaki katika nafasi nzuri. Kwa hiyo wewe ukienda kwa masamasiya, ukienda kwa kuhisi wewe jina lako ni kubwa kuliko wachezaji wako, itakukosti baadaye. Kwa hiyo sisi tumezingatia hilo na tunaambia watu tumeshakaa kileleni. Tunatamani kuenda kutema mate kwa chini, sio kutema mate kwa juu namna hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwa aina uwezo wa wachezaji wetu na timu yetu, tuna uwezo mzuri wa kupenteni na kuchukua ubingwa nchi hii.
Kwa maana yake hamshuki tena huko.
Hatushuki tena chini.
Na ubingwa wa msimu huu mnao?
Tunao na tunatamba nao. Na ndio maana tumeboresha hivi ili tuendelee ku maintain, kuendelea kuwa nao bingwa.
Hauioni Simba ikipanda nao na ikichukua msimu
Sioni Simba ikipanda, sioni Simba ikisajili wachezaji wenye ubora mkubwa, bado naona Simba ikipapatua, yenye kuhangaika na jina lake kwanza kabla ya wachezaji. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo jina lake yenyewe bado ni jina kubwa, lakini jina ambalo halina makali, halina wachezaji.
Wajipapatue, wajipambane. Hata sare yao ya juzi, mimi binafsi naona ni level yao, walistahili kupata sare ile.
Ndio level yao, walistahili.
Ndio level yao. Wewe ushindana naye. Hivi mzigo kama wa Yanga au Depo, yule akisema ngoli ngapi? Na sisi nakwambia yule bwana Hotbiz, sisi tumeandaa mzigo mkubwa sana kwa mtu ambaye kuja.
Kuna mtu mwingine anayekuja ni hatari zaidi.
Machi moja tutakuwa na mechi moja maalum sana Dar es Salaam, ndani ya Benjamin Mkapa. Hii mechi ndio itakwenda kuthibitisha huyu kashuka ama huyu kapanda. Tunaposema mara 10 tunahitaji mara 10, tunahitaji mara 10 kweli. Hauwezi kupata mara 10 kama unahitaji kuungaunga kama kina Mpanzu. Unakimbia mpaka unasahau mpira nyuma. Kwa hiyo ni aina fulani sasa tumejiandaa kwa sababu tutakwenda kufanya vizuri kwa mashindano yote ya nyumbani na ya kimataifa.
Mmeamua kuwa wakatili kiasi hiki?
Na ukatili ulianza sasa, tuliamua kwa sababu wao walishawahi kuwa makatili lakini wakashindwa Walishawahi kufanya ukatili na Walishindwa ku maintain ile hali yao.
Walishawahi kuwafanyia ukatili. Wa goli 8.
Sisi tunahitaji ku maintain hali yetu hiyo ukatili iendelee mpaka wao waseme basi tumekoma. Na kwa hiyo tunachofanya ni kuweka jiwe juu ya jiwe. Utaona anayetoka ni bora lakini anayeingia ni bora zaidi. Hiyo pekee yake inakutisha. Wewe uogope babu?
Bwana Salum, shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, siku njema Hotbiz.